Yes, niko na kati ya maproducer ambao wanafanya vizuri sana Tanzania, ukizungumzia muziki wa Bongo Flava. Anaitwa Yogo. Bwana, mambo vipi?
Shwari, ni aje?
Kama gawa.
Shwari.
Bwana, tunakuona kwenye game, tumekusikia kwenye game ya Bongo Flava kwa muda mrefu sana na nafikiri kazi zako pia zinaongea sana. Uwezekano Harmonize na vitu vingine. Kuna ile mambo ya kusample beat na kufanya vitu vingine. Hii wewe kwako imekaaje? MAGIX_ENGA ana haki ya kufanya kile anachokifanya?
Kwa namna moja inaweza kaa pia, ujue mziki ni mziki, mziki ni kitu kikubwa sana. Una vitu vingi sana ambao yani kwa namna moja au nyingine kumclaim mtu kwa sababu ametumia instrument ambayo labda sound uliyoitumia, hiyo ni kitu cha kawaida sana kwa siku hizi. Kwa sababu gani? Mimi nimeishi katika tasnia ya muziki kwa muda almost miaka 7, 10, 10 na kitu. Kwa nafahamu vitu vingi sana kuhusu muziki. Kwa hiyo muziki una vitu vingi. Kwa hiyo akiclaim kwamba yeye ameibiwa sound, wakati yeye pia hata hizo instrument pia anazotumia ni vitu ambavyo tayari vimetengenezwa na mtu mwingine, ni kitu cha ajabu sana. Watu wana claim mpaka watu wameiba sauti kwenye nyimbo. Jay-Z alisha kushtakiwa kwa kosa la kuiba sound ya mama aliyewahi kuimba kwenye sound yake ya wimbo ya yeye pamoja na Beyonce. Ishatokea. Kwa hivyo ni vitu vipo kwenye mziki, lakini sometimes kwenye mziki tunaangalia kibiashara, sometimes unaweza kuna namna moja nyingine kesho mtu anaweza kukusaidia kwa namna moja kwenye biashara yako, lakini sasa kama ukimclaim sasa hivi mapema kwa sababu amechukua hicho kitu, na maana hilo ni tatizo pia ambalo unatengeneza kwenye biashara yako. Alafu pia tunaangalia kwenye njia nyingine kwamba sisi na Wakenya ni watu ambao ni marafiki, tunafanya vitu vingi, tunashirikiana kwenye vitu vingi sana, especially hata kwenye masuala ya kiserikali tupo nao karibu sana. Kwa hiyo ukimsue mtu mwingine kutoka Tanzania kwa sababu ameiba sound yako, hiyo ni kipengele. Na ule muziki unafanywa na watu wengi, utaclaim dunia nzima kwa sababu kitu kizuri lazima kiigwe. Ya, iko hivyo.
Kuto kuwepo kwa tuzo rasmi za muziki Tanzania ina affect vipi tasnia ya muziki kwa upande wako?
Ina affect kwa nafasi kubwa sana kwa sababu chochote mtu anachokifanya ni lazima kuwa na credit au mtu akurecognize, kufahamu uwezo wako au mchango wako kwa jamii. Kuna vitu vingi vinafanyika, watu wanafahamu mchango kwa jamii, kuna hizo tuzo zinazo recognize watu ambao wanafanya vitu matokeo chanya kwa jamii, lakini kutokuwepo hiyo kitu naona kama imepunguza kasi ya wasanii kupambana kwenye kufanya kitu kizuri kwenye tasnia hii ya muziki. Kwa kutokuwepo kwa tuzo kuna ifanya tasnia yetu izorote kidogo. Yeah.
Basi sawa, naomba nipe exclusive mbili tatu za ngoma kubwa ambazo zinakuja mpaka 2020.
2020 siwezi kuizungumzia kwa sababu nimeambia 2020 nitanyima watu oxygen.
Shukrani sana.
2019 kidogo niliwaachia tu gap wafanye wacheze na game, lakini mwaka 2000 na.